سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqail bila zawal, alqail aljamil alfadli wannawal, almutawahhid bilazamati waljalal, almutafarrid bilqidami walbaqai walkamal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu hadiyan min ad-dalal wa muhadhiran min al-jahimi wan-nikal, wa sallallahu wa sallama alayhi wa ala ali khairil ali wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisa cha Nabii Danieli anakisimulia mwanazuoni anayeitwa Abu Burda kutoka kwa Abu Musa Ash'ari, ambaye yeye amehadithia kwa upana sana maisha ya Nabii Danieli, na ndani yake kuna mazingatio makubwa sana. Lisikutishe hili jina la Danieli. Kwa munasaba wa jina, kwa kawaida hata ulimwengu wa sasa hivi ukisikia Faki, ukisikia Haji, ukisikia Kombo, unajua hii ni visiwani Zanzibar. Lakini pia ukisikia Matimbwa, Mbonde, unajua hawa Wandengereko. Alkadhalika na Israel wanajiita majina haya ya akina Danieli, akina Jacksoni. Hii ni munasaba wa sehemu ilipo. Kwa hiyo lisikutishe, huyu ni nabii katika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameutumikia Uislamu na alikuwa na kitabu chake. Mnamo karne takribani miaka 4 iliyopita mbele, mwili wake ulikutwa Iraki baada ya Waislamu kuifungua Iraki, wakaukuta mwili wa Danieli ambao walikuwa wakifanya kuuabudia ili kupata mahitaji yao mbalimbali hao watu. Na ni kweli walikuwa wakiomba mvua kupitia ule mwili wanapata kwa wakati. Pia vile vile wakiomba mahitaji mbalimbali wanapata kupitia mwili wa Danieli. Sasa kipindi hicho, zama za Khalifa Umar, aliamuru ule mwili ufichwe ili watu wasiingie katika shirki. Nabii Daniel katika historia yake, yeye alizaliwa katika kipindi cha mfalme ambaye alikuwa ameambiwa na wale watu wa falaki kwamba usiku huu wa leo kuna mtoto anazaliwa na huyo mtoto atakuja kushika huo ufalme wako. Akaamuru watu wafanye msako wa kila nyumba, mtoto wa kiume auliwe. Basi waliuliwa watoto wa kiume wengi sana au karibia wote, lakini mtoto Danieli alienda kutupwa katika jopo la simba. Lakini ajabu ya Mungu, mtume Danieli alilelewa na simba jike na wa kiume. Nabii Danieli alipotoka katika mtihani huo akiwa na miaka takribani 13 hivi, mama yake akamgundua kuwa mwanawe yupo hai, na alichongesha pete ambayo ndani yake alichora sura yake, yani alichora mfano wa umbo lake, pembeni mkono wa kushoto simba jike, mkono wa kulia simba dume, kwa tafsiri ya kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kila anapoiona ile pete juu ya jambo ambalo lililomtokea. Nabii Danieli alipatwa mtihani mwingine akiwa mkubwa, aliingizwa katika kisima na hakukuwa na mtu yoyote wa kumwokoa isipokuwa aliomba dua na Nabii Danieli.
ili Mwenyezi Mungu amuokoe katika adhabu ile. Na Mwenyezi Mungu akamsikiliza na kumpa wahai nabii ambaye alikuwa katika ardhi tukufu Baitul Maqdis, anaitwa Armia. Armia aliambiwa peleka chakula katika kisima Iraq aliyezamishwa Nabii Daniel. Armia alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ntafikaje na masafa ni mbali? Akasema kwamba tutakufikishia sisi tunavyojua na tutakupeleka huko ukapeleke. Mazungumzo ya Nabii Daniel na Armia tuangalie wiki inayofuata, tuangalie mazungumzo ya Nabii Daniel, amezungumza nini na Armia na akasema nini baada ya kupewa chakula. Historia hii itakupeleka mpaka Nabii Danieli anakufa na Nabii Danieli alihifadhiwa wapi. Ili kupata mwendelezo wa kisa hichi cha Danieli na maisha yake, na baada ya kukutana na Nabii Armia, vipi mwendelezo wake? Usisahau kusubscribe Nusra Dua Online. Kusubscribe ni kubonyeza hiyo alama ya kengele na hiyo neno lililoandikwa subscribe ili upate taarifa hizi kwa wakati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت،